Kuna mafundisho ambayo lazima upitie na uyaelewe. There is a time tukiwa hapa, I think last year, na tukawa tumeamua ya kwamba tulee watu wote katika utumishi. So watu wakaanza kuinuka na kufundisha. Team Levi, Team Robinson, Erika kwa hapa and many others. Lakini all of a sudden tulipata ya kwamba ile kitu ambacho tunafanya ni makosa kubwa. Mimi ndo niligundua. Kwa sababu wakati unahubiri fire, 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 na kuna vitu ambavyo mtu hajajua, yeye pia ataamka na hiyo fire. Siku ambayo atapigwa kofi, wewe ndio utakuwa responsible. Bwana asifiwe sana. Lazima kwanza mtu mwenyewe alelewe katika ile njia, akaweze kujua kwamba ni nini nafanya, Roho Bwana anafanya kazi aje, wokovu inamaanisha nini. Kwa sababu gani? Tunaweza kuamsha hapo kuja ubiri na hata wokovu hauna, kwa sababu uko na mistari ya Biblia. Utahubiri na tutapiga makofi na tunasema siku hizi fulani ameiva, kumbe hata hajaokoka. Kwa sababu hata shetani mwenyewe anajua mistari za Biblia. So hatutaendelea kujifariji na kujidanganya. First of all, wacha kwanza tujitengeneze. Tujue, unajua there is a time nilikuwa nawaambia hapa ya kwamba kwa mtu ambaye yuko sensitive, wakati Roho wa Bwana anachukua nafasi, uwe uko naye mahali pale, umejua kwamba sasa ni wakati wa Roho Mtakatifu kujidhihirisha. Roho wa Bwana anajidhihirisha. Lakini ile masaa Roho wa Bwana anajidhihirisha, unapata mtu ndiye anaangalia simu yake, ni saa ngapi? Fulani amenitafuta hapa. You see? And then after tunasema kwamba sisi sote ni walimu, sisi sote ni watumishi. Hiyo sio kanisa. Chama ndio mnaweza endelea na debate na wengine wako kwa masimu. Kwa hivyo lazima tuelewe jinsi Mungu anafanya kazi yake. Tulelewe, tukue, tupambane zile vita ambazo tunapambana nazo. Umesikia kwamba Bwana ni mpole, ni mtulivu, anakupatia muda kwa ajili ya kujitengeneza, kwa ajili ya kupambana. Unapoanguka unainuka, anakushika mikono. Anapokushika mkono inamaanisha kwamba sasa umekomaa? Hapana, Bwana ndiye anakulea, anakupeleka kutoka hatua hadi ingine. Lakini ukitoka hapa uruke hii ufike hapa, wewe ni mtu ambaye hata shetani kabla hajafika ni mapepo ndiye amesukuma hivi, tayari uko chini. So tusiwe watu wa kujifanya na kujidanganya. Tuingie deep into teachings. Jinsi mtumishi wa Mungu ametuweka katika mafundisho, tuelewe. Kuna ndugu mmoja juzi akanipata akaniambia, Steve, wakati nilikuwa Kayole kuna mafundisho mengi ambayo nilipokea, na kweli nilijipata mahali na maswali ambayo yalikuwa pale, ningeomba tu nyinyi wawili, wewe na mtu fulani, mngekuwa mngejibu hayo maswali. Nikamuuliza, wewe ulikuwa hapo, mbona haungejibu? Kwa sababu akiwa hapa alikuwa mwalimu, angefundisha. Unaona venye ni mess. Akaniambia, mimi ningekuwa pale na nyinyi ningeinua tu mikono hivi, nikipointiwa nasema he, huyu ndiye aende ajibu. Pale town ile roundabout ya OTC kuna mama ambaye inaendeleanga hapo kila jioni. Hata mimi nimesimama simama hapo kidogo. Kuna mambo ambayo wanayazungumzia mahali pale, usipokuwa mtu ambaye amekomaa kiroho utatoka hapa kama umeshaanguka. Na pia wanahubiri tu injili, utakuwa umeanguka. So as a church, let us dwell in teachings. Mafundisho ya kibiblia ya kutoa mtu chini kwa maziwa hadi kwa mifupa, ili itakapofika wakati wa majaribu ikiinuka unabaki umesimama.
Na itakuwa ni mzuri. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Mimi nimebarikiwa, hata wewe najua umebarikiwa. Kwa huu muda ambao imebaki, nataka tu nitoe matangazo. Baada ya hapo